Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yanazidi kutendeka hii leo tarehe 30 Oktoba mwaka 2025. Dikteta Samia Suluhu ameamua kuzungumza kupitia kwa msemaji wa serikali ya Tanzania baada ya Watanzania siku ya Jumatano, siku ya kupiga kura, kususia kupiga kura na badala yake kuandamana kukataa uongozi wa dikteta Samia Suluhu. Ndugu zetu wa Tanzania pamoja na dada zetu wa Tanzania, sisi kama Wakenya tupo nanyi kipindi hichi kigumu. Unajua Waswahili wanasema kwamba ndugu ni yule ambaye anakufaa kipindi cha shida, kipindi cha dhiki. Sisi Wakenya tupo nanyi kipindi ambapo mnazidi kupigania uhuru na ukombozi katika taifa lenu la Tanzania, udikteta uweze kuisha. Tunaelewa Samia amefunga intaneti ndiposa walimwengu wasijue yale ambayo yanaendelea Tanzania. Sisi Wakenya tumefunga kazi zetu na tutakuwa tunahabarisha wa ulimwengu yale ambayo yanatendeka Tanzania, ndiposa Samia aweze kugundua kwamba yale ambayo yanatendeka Tanzania yamejulikana ulimwengu mzima kwamba yeye anaongoza kimabavu. So Dikteta Samia ameweza kuzungumza kupitia kwa msemaji wa serikali mwenye anaitwa Gerson Msigwa. Gerson Msigwa ameweza kuwaagiza wafanyakazi wote wa serikali, public servants, waweze kufanya kazi kutoka nyumbani kuanzia hii leo Alhamisi tarehe 30 Oktoba, kufuatia maandamano ambayo yaliweza kuzuka hapo jana siku ya Jumatano tarehe 29 Oktoba mwaka 2025, kipindi cha kupiga kura. So Dikteta Samia ameweza kumwambia msemaji wa serikali awaambie wafanyakazi wa serikali kwamba wafanyie kazi kutoka nyumbani, wasiende kazini, ila waripoti kazini kutoka nyumbani. Sasa swali ambalo najiuliza ni hili: Samia anawaambia wafanyakazi wa serikali wafanye kazi kutoka nyumbani. Watafanyaje kazi kutoka nyumbani kipindi ambapo Dikteta Samia amekata kitu ambacho kinaitwa intaneti Tanzania? Hicho ni kipengele. Msemaji huyo wa serikali Gerson Msigwa akaendelea kusema kwamba wafanyakazi wa makampuni binafsi, private sector, vile vile ameweza kuwaomba wasimamizi wao wawaachilie wafanyakazi wafanye kazi kutoka nyumbani. So Dikteta Samia ameweza kuambia makampuni ya kibinafsi. Tanzania tuko na makampuni ya kibinafsi mengi sana, makampuni ya kuuza magari, makampuni ya kuuza mafuta, wawekezaji, wajasiriamali wengi sana. So ameweza kuwaomba kwamba wafanyakazi wao wafanye kazi kutoka nyumbani. Sasa swali ambalo nauliza mpenzi mtazamaji, tuko na wachapakazi ambao ni mabawabu, soldiers, wao watafanyaje kazi kutoka nyumbani?
Naomba ili muweze kuelewa kwamba yale ambayo nawaambia ni ya kweli. Angalia hapo kwenye mtandao wa Instagramu, msemaji huyo wa serikali mwenye anaitwa Gerson Msigwa akaweza kuchapisha taarifa ambazo ziliweza kusomeka hivi: taarifa kwa umma kufuatia angalizo la kiusalama lililotolewa na jeshi la polisi kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, serikali inaeleza kuwa kesho tarehe 30 Oktoba mwaka 2025 watumishi wote wa umma nchini wafanye kazi nyumbani isipokuwa wale ambao majukumu yao ya kazi yanawataka kuwepo katika vituo vya kazi kama ambavyo wataelekezwa na waajiri wao. Aidha, waajiri katika sekta binafsi wanashauriwa kuzingatia tahadhari hiyo na kuwaruhusu watumishi wao nao kufanyia kazi nyumbani vilevile. Wananchi wasio na ulazima wa kutoka kwenye makazi yao nao wanashauriwa kufanyia shughuli zao nyumbani. Imetolewa na katibu mkuu kiongozi. Imetolewa na katibu mkuu kiongozi tarehe 29 Oktoba mwaka 2025. So hizo ni taarifa kwa umma kutoka kwa msemaji wa serikali. Sasa hivi ndivyo Dikteta Samia amegundua kwamba wananchi walikuwa serious, walikuwa wanamaanisha kipindi ambapo walikuwa wanaandamana. Sasa hivi ndio Samia ameweza kugundua kwamba wananchi wamezinduka, hawataki udikteta, hawataki uongozi wa kimabavu, hawataki kubebewa akili, na anazungumza kutoka mafichoni. Tangia Mama Samia Suluhu alipopiga kura hapo jana hajaonekana. Ripoti zinasema kwamba alitoweka, amejificha baada ya kuweza kuona Watanzania ambao walikuwa na ghadhabu kuandamana, wakichoma matairi barabarani, wakichoma majumba, wakibomoa kila kitu. Ndipo alipoweza kung'amua kwamba maji yamezidi unga. Samia ameweza kuharibu taifa la Tanzania. Taifa la Tanzania sio lile ambalo Mwalimu Julius Nyerere aliweza kulipigania. Mwalimu Julius Nyerere alilipigania taifa la Tanzania. Mama Samia ameamua kulizika kwa kuleta udikteta. Mama Samia ni kielelezo cha viongozi ambao ni wanawake ambao wakipata mamlaka wanaamua kutumia mamlaka yao vibaya. Hasa kama Mama Samia ameamua kutumia mamlaka yake vibaya hivi, ikitokea mwanamke mwingine akitaka uongozi, unafikiri kwamba wananchi watamwamini? Sio Tanzania peke yake, hata Kenya. Unafikiri kwamba wananchi watamwamini? Wataanza kusema kwamba Samia ni kielelezo bora, kwamba wanawake wakipata uongozi wanaweza wakaongoza vibaya. Tanzania ni taifa ambalo lilikuwa linapenda amani, ni taifa ambalo Kenya ilikuwa inapigia mfano aswa kwenye sekta ya biashara. Tanzania imenoga sana. Akina mama walikuwa wanavuka boda hapa kutoka Kenya wanaelekea Tanzania, wananunua vitambaa, wananunua mtumba, wanakuja kuuza Kenya. Tanzania ilikuwa imepiga hatua kipindi cha Nyerere, kipindi cha Mwalimu Magufuli. Lakini sasa Dikteta Samia ameamua kuzika taifa la Tanzania. Mpaka sasa hivi baada ya kuweza kuona kwamba maji yamezidi unga, anawaagiza wafanyakazi wafanye kazi kutoka nyumbani. Hii ni baada ya askari polisi kutoa makataa ya kutotoka nje Marufuku ya kutotoka nje, ukipenda kwa lugha ya Kimombo curfew. Kumbuka kwamba licha ya wananchi wa Tanzania kususia kura, zile chache ambazo ziliweza kupigwa ndizo zitahesabiwa kulingana na taarifa kutoka kwa msimamizi wa Tume ya Uchaguzi Tanzania.